Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kama taswira inavyojionyesha. Na tunajua wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua kizito dhidi ya Berkane, fainali ya CAF Confederation ambayo inaenda kupigwa tarehe 17. Na hapa niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba naenda kuzungumza nao. Mo vipi?
Bwana safi, habari?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mungu awasaidie.
Mungu ni mwema.
Wana fainali wa CAF Confederation. Kwanza mnajisikiaje kuitwa wana fainali sasa hivi?
Yani hii kampeni imeanza muda tu na mwisho wa wanafainali tunabeba. Ndio kauli.
Mwisho wa wana fainali kwa Berkane ambao kimakaratasi anaonekana ni mgumu kuzidi wapinzani wote mnaokutana nao.
Tunabeba. Yaani hivyo unavyofikiria kwamba Berkane ni mgumu, nao wale watu kutoka Berkane kule nao wanawaza Simba ni mgumu.
Simba nini mgumu?
Kwa hiyo hii ndio maana ikaitwa fainali.
Wana fainali.
Wana fainali.
Kuna kile kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi, kuna baadhi ya wachambuzi wakasema kuwa pengine Musa Kamara Pinpin anaonekana kuwa anaruhusu sana magoli ya mbali. Ni muda sahihi sasa kupewa nafasi ya Manula kuanza kucheza. Maana yake Berkane wanashangaa anatumia ile kama ni mbinu yao kuadhibu Simba Sport Club. Wewe maoni yako yapoje kwa Musa Kamara Pinpin?
Yani kwanza unapomzungumzia Musa Kamara huwezi kutaja hii fainali ya saizi ambayo tupo bila kumtaja Musa Kamara. Kwa hiyo unapotaka kumhukumu kwa magoli ambayo amefungwa, ya inawezekana ni mistake, lakini huwezi kusema sasa hivi eti Musa Kamara atupishe kwa sababu eti kafungwa magoli mawili au matatu ya nje ya box. Kwa hiyo hizo ni sababu tu ambazo kimsingi hazina mantiki.
Wewe haumuoni nafasi ya Ali Salim kuanza kutokana na Musa kama Pinpin kuruhusu baadhi ya vitu?
Bado sana.
Bado.
Yani bado sana. Bado sana kwa Musa Kamara ameonyesha vitu vingi sana. Yani yule ni kama tumeona mechi ambayo tumecheza kule South Africa, Musa Kamara kaonyesha kiwango kikubwa sana. Yani ile siku ingekuwa kunatolewa tuzo ya man of the match, na hisi hata wana Simba wote tungempigia kura Musa Pimpin Kamara.
Musa Kamara, Mutale kawasha.
Musa Kamara baba. Yeah.
Combination ya Mutale na Mukwala itaenda kuwasaidia.
Sana. Sana yani unapomtaja Joshua Mutale Budo aka Lamine Yamal.
AKA majina mazito hayo.
Lamine Yamal. Lamine Yamal Budo kutoka Zambia. Yaani umeona zile 1-2 anazopiga ni vitu ambavyo ndani ya miaka 10 iliyopita kwa Tanzania hapa hatujaiona.
Hamjai kuiona.
Hatujawahi kuona. Umeona goli alilofunga ile goli la kwanza dhidi ya KMC pale one touch zile alizogusa na Mukwala. Yani kitu cha ajabu ambacho hatujawahi kukiona kwenye ardhi kwenye dunia ya mpira Tanzania.
Anawavutia sasa Musa Kamara pindi mchezaji wake. Mukwala.
Mukwala. Mukwala ni mchezaji mzuri. Yaani unajua striker siku zote tunapozungumzia kwenye striker unazungumzia about number. Kwa hiyo unaposema Mukwala ni mbovu tutakwambia utupe fact zako. Ukituletea fact kwenye washambuliaji wa Bongo, Mukwala na goli 11 anayeongoza ni Anija Nchaza na magoli 15. Kwa hiyo bado tu ni namba zinambeba. Yani kwenye ile position ya namba 9 bado Mukwala anaonekana ni mtu ambaye ameperform ukilinganisha na dakika ambazo yeye mwenyewe kacheza.
Unaiona nafasi ya Simba kupata sare hata ushindi Berkane?
Nafasi ipo kulingana hata ukiangalia takwimu za hivi karibuni Simba mechi ambazo amecheza ugenini. Amecheza mechi ya CS Sfaxien kapata sare, kashinda ugenini kule Tunisia. Kacheza mechi ya CS Constantine, wote tumeona mechi ilivyokuwa, kama hayakuwa makosa madogo madogo na hisi mechi ile pia tulikuwa tunazoa pointi 3. Kwa hiyo hata kuelekea mechi ya Berkane ni swala la muda tu, ni swala la muda tu.
Swala. Ila Berkane ni bora sana kwenye uwanja wake, hajapoteza yule. Anampiga mtu kuanzia goli 3 kwenda juu.
Ndio maana nikakwambia hii ni fainali. Hii ni fainali. Kila mtu ambaye ametinga fainali ni mchezaji, yani ni timu nzuri. Unapomzungumzia Berkane ni timu nzuri, unapomzungumzia Simba ni timu nzuri. Ila tu sisi ambacho tutamshinda Berkane ni kwenye uhitaji wa lile kombe. Bwana, lile kombe sisi tunalitaka. Na yani sio kulitaka tu, na tunalibeba.
Mnalitaka
Unaweza ukalitaka usilibebe, ila sisi tunalitaka na tunalibeba.
le kombe.
Nakwambia hivi, lile kombe sisi tunalitaka na tunafanyaje?
Mnalitaka kwa kosi chetu sisi cha na Simba Sport Club.
Tunalibeba. Kikosi hiki hiki unachoona. Si tumeanza msimu kwa kusema tunatengeneza timu. Sasa hivi nenda hata dunia nzima kawaambie bwana Simba anatengeneza timu kama hujapigwa bunduki.
Amtengenezi kwa hiyo kama kichaka mnajifichie.
Ile ilikuwa technique tu, wapinzani wajua kama Simba wanajenga timu. Bwana kuna timu inajengwa inafika finali. Wewe ushawahi kuona wapi timu inajengwa inafika finali?
Inatia ukakasi hiyo.
Yanga imejengwa, tumeona msimu, kuna msimu Yanga walisema wanajenga timu, ulizo walishika kwenye ligi nafasi ya 3, walitolewa na Zesco kwenye hatua za awali. Sasa Simba inajenga timu inaenda finali. Sasa ulize hiyo finali anamtoa nani? Mara ya kwanza kwenye kuingia hatua ya makundi anamtoa Al Hilal Tripoli.
Al Ahli Tripoli. Sasa we fananisha uzito wa Al Ahli Tripoli na timu eti ambayo inasema eti inatengenezwa na tukamtoa kwa ushindi mzito. Hali hiyo hiyo inakuja tena inamtoa Al Masry kwenye hatua ya robo finali. Bwana, bado tunatengeneza timu.
Finali. Watu wengine wakasema labda Mama Bahati yuko kwa Simba Sport Club.
Bwana, kama mpira ni bahati, mimi naona watu wasingewekeza kwenye mpira, wangekuwa wanasubiria bahati.
Bahati sitokee.
Bwana, ile Simba yani yule ni uwekezaji. Tumsifu sana Mohamed Dewji kwa uwekezaji mzuri, kusajili wachezaji wazuri, ameamua kutoa pesa zake kwa ajili ya kutufurahisha sisi wana Msimbazi.
Wana Msimbazi.
Yaani ukisikia ile tajiri tumekusubiri sana. Amepokea simu yetu. Amepokea nini?
Si.
Amepokea simu yetu.
Kashapokea tena. Kuna watu wanataka kuicheza hii finali upande wa pili.
Nahisi neno ubaya ubwela sio geni mjini hapa. Linatambulika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajipendi, maana huyo ni yule ambaye hajipendi, ajiingize kwenye hiki kichaka cha kusema anaicheza hii finali.
Atafanya nini? Manake hiyo kodi nzito.
Bwana, sisi wazee wetu walishaongea kabla hata msimu hujaanza. Yoyote yule ambaye atahusika kwenye kuharibu mipango ya Simba atatupisha kwenye huu ulimwengu wa soka.
Mmedhamiria
Na kuambia hivi, unaposikia neno ubaya ubwela, ubaya, tumewekeza fedha kwenye kusajili wachezaji, tukaona kuna watu wanataka kuleta mambo mengine, tukatambulisha neno ubaya ubwela. Hili ubaya ubwela linamgusa yoyote ambaye atahusika kwenye kuiharibia Simba, yoyote yule, iwe refa, iwe shabiki, iwe kiongozi, hata wewe mwana Simba ambaye upo tayari kuiharibia Simba utatupisha.
wanaotumika na upande wa pili.
Yaani kabisa mimi ndo nalenga hao hao. Wewe unaojifanya ni mwana Simba, unatumika kuichafua Simba, na kuambia tu kabisa, ipo siku yako utakuja kutupisha.
Atawapisha.
Kama sio leo ni kesho. Na kuhakikishia.
Hii ubaya ubwela ni nje ya uwanja ndio imesimikwa zaidi.
Na hii ubaya ubwela imesambaa kila sehemu. Ukizungumzia ndani ya pichi kuna ubaya ubwela unatokea, ukizungumzia nje ya pichi kuna ubaya ubwela wake unatokea. Ila sasa kwa hawa wanaosema wanataka waicheze hii fainali, jamani mimi nitoe tu angalizo. Tunahitaji soka letu lizidi kukua. Sasa isifike hatua soka letu linakuwa alafu kuna baadhi ya watu tunawakosa kwenye soka.
Mnawakosa.
Tutakuja kuwakosa, maana ndio maana tumesema hili kombe sisi tunalitaka.
Mnalitaka.
Hili kombe tunafanyaje?
Mnalitaka.
Tunalitaka. Na kama huamini, subiri mechi ya kesho kutwa Jumamosi. Kama huamini,
Mnaanzia kule kule kwao.
nakwambia hivi, hata kama hizi fainali zote tungecheza pale pale Morocco, ili kombe tunalibeba.
Hata kama hebu hiyo kodi ipigie msasa isiment, hata kama finali zote mngecheza pale Morocco
Nasema hivi, hata kama fainali zote, mechi ya kwanza ya mkondo wa kwanza tukacheze ule uwanja wa Berkane, pale pale Berkane kwao, pale kwa Alima sijui Alizeti sijui Alima nini, tuitoe pale.
pale pale.
Mechi yetu ya pili tukaicheze Mohamed wa tano pale pale.
Pale pale. Ndio anakufa.
Bwana, nakwambia hivi, mechi zote zingechezwa Morocco, bado ubingwa tungebeba tu.
Mnajidai kwa kuwa mna mpanzo au kuna siri nyingine iko nyuma ya pazia?
Mpanzu bwana, baada ya kuja Simba aliwaambia wana Simba hivi, bwana Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, naombeni Simba muivushe robo finali. Mkishaivusha robo finali kote mniachie mimi. Yaani kuanzia nusu mpaka finali yenyewe. Ashaongea kwamba bwana hii finali mniachie.
Kwa kaachiwa hii finali.
Sasa wewe unaona mambo anayofanya bwana kakangu, wewe mwenyewe yani ushtuki.
Mimi yananiogopesha.
Nakwambia hivi, hili kombe hii tunabeba. Na kwa kusisitiza hili, utakuwa shabiki wa ajabu, utakuwa mwana Simba wa ajabu. Mpaka sasa hivi hujakata tiketi.
Hujakata?
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nitamuona mwana Simba wa ajabu ambaye sijawahi kumuona kwenye huu ulimwengu kama mpaka sasa hivi hujakata tiketi. Bwana, mimi nakwambia hivi, tarehe 25 tunaenda kutengeneza dunia yetu ya wana Simba.
Dunia yenu tu.
Dunia yetu ya wana Simba, ambayo hii dunia ni ya maandalizi, ni mambo haya.
Mawili.
Jambo la kwanza ni kukata tiketi. Jambo la pili, hakikisha mwana Simba unavaa jezi nyekundu.
Ya Simba.
Hakikisha mwana Simba, hapo naomba nipigie mstari. Hakikisha mwana Simba unavaa jezi nyekundu. Na ili kusisitiza hili, bwana, sisi wana Simba tunapendana. Ndio maana sisi dhana yetu ni ya nguvu. Tunapoamua jambo letu tunalifanya. Tunaposema tunaenda ku finali, tunaenda kuvaa jezi nyekundu. Bwana, hili naombeni wana Simba tusimwangushe msemaji wetu. Huu ni ubunifu. Tutakapopendezesha ule uwanja wa Benjamin Mkapa kwa jezi nyekundu tu, dunia nzima itashangaa.
Itaona view ya Mkapa pale.
Itaona view ya Mkapa. Yaani ifike hatua kama mimi si unaniona mimi shabiki, nina uwezo wa kuwanunulia watu watano wa Simba mimi jezi za Simba nyekundu.
Wakavaa.
Nasema hivi, nina uwezo wa kuwanunulia watu watano tiketi za mzunguko. Siongei mihemko kwamba eti labda nitanunua VIP, sina uwezo. Nitanunua tiketi 5 za mzunguko shilingi 7,000.
Utanunulia watu watano
Watu watano tiketi za mzunguko shilingi 7,000. Nitanunua jezi 5 nyekundu za Mokola.
za Simba.
Jezi 5 nyekundu original. Nieleweke.
Original ile ya Simba.
Nieleweke. Tunaposema jezi za Simba original, tunaposema nanunua jezi 5, siendi kununua jezi fake. Naenda Sunderland, the only one, au maduka ambayo tumeelekezwa na Simba Sports kwenda kununua jezi. Mimi nitaenda pale, nitanunua jezi kwa ajili ya wanasimba watano.
Tano. Tano.
Nitanunua tiketi 5 kwa ajili ya wanasimba watano. Lengo ni nini? Lengo letu yani tutengeneze yani ile siku iwe special. Special kwa ajili ya nini? Ya wanasimba. Ni sikukuu, ni sikukuu ya taifa. Tutoke kwa utofauti.
Wana Simba.
Ndio maana tunasema hivi, tuvae jezi nyekundu.
Tumalize na hili la yako wana Simba kuelekea mchezo wenu hii yetu miwili.
Hili tunabeba.
Basi.
Hii tunabeba.
Basi.
Nimemaliza.
Okay, shukrani.
Asante sana.